Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Sasa swali, mwezi wao ni upi? Sisi wapenzi wa Mtume mwezi wetu ni huu, na wao mwezi wao ni upi? Kwa hivyo huu ndio mwezi wetu. Muda ametuzuia mwezi wa kula waja, sasa takauje mwezi wa tano, sasa Ramadhani iko sasa, utelekaniwa kwa kila na ndio ule. Hata yule mmoja alikuwa anapinga pinga maulidi, lakini wakati wa kula anakuja kula na pinga maulidi kisha chakula, asema chakula hakina wahabu wala tarika. Lakini hiyo ikitaka tarika shia chakula cha wote tu hichi. Kwa Alhabib Ali bin Muhammad Al-Habshi akwambia al-maulidu jumhiyatun mashhuda, maulidi ni mkusanyiko ulioshuhudiwa. Mkusanyiko umeshuhudiwa na mabwana wakubwa na watu wakubwa. Wameshuhudia nini? Walhabibu sallallahu alaihi wasallam la shakka annahu hadir. Al-Habshi asema mkusanyiko wa maulidi ni mkusanyiko ulioshuhudiwa na hapana shaka kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hadhir. Mtume annabiyu hadhir, Mtume hudhuria. Kwa nini Mtume asihudhurie na aswaliwa yeye? Mtume licha kuhudhuria duniani, kwenye kaburi Mtume hudhuria kaburi, kwenye zidi Mtume mahadha rajul ladhi roita. Mtu katika kaburi ataulizwa mahadha, nani huyu? Nani huyu? Huyu yupo ama hayupo? Asema nani yule? Mahadha rajul, arrajul. Hapa kuna maarifa ngapi? Hadha arrajul, arrajul. Huyu hapa mtu. Katika kaburi kuna swala moja hilo. Usiokaswali sana wewe ni mswali, kuna swala moja ya kuswali. Akamwambia kaburi mtaulizwa marabuka, Allahu rabbi. Man nabiyuka, sayyidina Muhammad nabii. Ma ikhwanuka, almuslimuna kum ikhwani. Ma qiblatuka, Kaaba qiblati. Basi alikuwa mswali. Baada ya kuswali akasema sheikh pake mimi. Akaona kule sehemu za Misri makaburi, kule makaburi yako tayari kule Misri, kuja mwenye kuingia kule. Hata kuona kaburi akasema simbi, hata ni kumaanisha majawabu. Yuzo marabuka na mtu akasema Allahu rabbi. Man nabiyuka, sayyidina Muhammad nabii. Ma qiblatuka, Kaaba qiblati. Ma ikhwanuka, almuslimuna ishajua jawabu. Hata ndio huko tuka nikajisha ile peponi. Akaingia akaona kaburi, akaingia akajifunika nguo nyeupe akashakufa na huko ali Allahu rabbi. Kama yule mwanafunzi alikuwa mtihani yule wa Sayyidina Muhammad ndiye utwali twali. Mimi katika safari katika bwana wawili wenyewe Waarabu wanaangamia wao wawili, wamepatia zombo, yeye yuko pale aliposikia ile mtakasa zombo akasema hayamu kanikia shaingia. Akaja akafungua ile nguo, wale ngamia walishtuka kwa kitu kimetokeza, wakaja wakaangusha zombo zote na wale kwa mafimbo yao. Wale wafanya kitu cha kupiga bwana. Wakipiga Allahu Rabbi, Sayyidina Muhammad alishika sana. Wale jamaa mtandika akatoa polisi wao. Apiga kwa kweli. Mpaka akapiga vizuri. Baada ya kumaliza ule uchungu, alitoka mbio akaenda kwa msikitini kwa shehe. Wewe shehe ni muongo bwana. Kwa nini? Wewe unaniambia atakuja Mungu na Nakiri. Na kweli Mungu na Nakiri amekuja na marugu yao. Lakini hakupiga swala lolote, alipitia marugu tu. Kutoka kwenye umekufa yeye kwa haya. Hayo tena mfanyike kabisa. Kama baba ufe mwanzo hapo. Basi akasema wal habibu sallallahu la shakka annahu hadir, mtume huhudhuria. Katika swala mtume huhudhuria, mbele humuoni tu katika swala. Unakuja salamu semaje? Asalamu asalamu alaika, alkaf harfu khitab, na kafu katika Kiarabu haambii mtu asiokuwepo. Ikiwa huko tuna asalamu alayhi, kwa hapo tuna asalamu alayka ya Zainab Anbiya, asalamu alayka ya Zainab Anbiya, asalamu alayka ayuha nabiyu, amani juu yako. Tafadhali. Kuna mabwana wakubwa wakisoma tahiyatu hawendi mbele mpaka wajibishe na mtume. Mmoja ni Imam Ali Khali Qasam, Al-Imam Ali Khali Qasam ndio Al-Hashi, Al-Habib Al-Hashi atabarukia jina lake. Ali Khali Qasam alikuwa akiswali Hendi mbele mpaka aibishwe Mtume wa alayka salamu ya Ali, assalamu alayka ya nabii. Mmoja katika hao kwamba alikuwakilishwa ni Alimamu Kaswalani. Alimamu Kaswalani alikuwa hendi mbele mpaka aibishwe. Katika hao mmoja ni Abul Hasan Shadhili, alikuwa hendi mbele mpaka aibishwe. Ambaye yani watu wasema tahiyatu assalamu alayka ayuha nabii, hendi mbele mpaka aibishwe na Imamu alifanya basi assalamu alayka nabii salam, basi mbele kwamba wa alayka salam ya Ali. Yani watu wajibishwa na Mtume assalamu alayka, uko Mtume yuko. Baada hayo katika Qur'an, wa'lamu anna fi sababu fi hapo kama fi maana yake nini? Wa'lamu anna fikum rasulallah, mjue kwa kuwa ndani yenu kuna mtume. Fikum fi qulub, lazima nabii hayu fi qulubi, fi nini? Haja kwingine anabii hayu fi qulubi, na mtume uko hai katika mioyo zetu na atabakia kuwa hai, hata ujichukie lakini mtume uko hai katika mioyo zetu. Assalamu alayka ayuha nabii, amani juu lako tafadhali. Ndio alhadith Ahmad Mashhur bin Twal Haddad katika swala yake moja ya Mtume asema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad habibi rahman wa sayyid al-akwan wal hadir ma'a man salla alayhi fi kulli zamani wa makan. Tumsalie Mtume al-hadir, Mtume wa hudhuria fi kulli fi kulli zamani, katika kila zama, kila wakati. Mtume uko na wewe masaa 24. Hebu fikiria watu wangapi waliokufa, watu wangapi waliozikwa. Leo ndio mahadha rajulu, mahadha rajulu kwata. Sasa sisi tuweze kumwambia mtume mmoja atahudhuria vipi maulidi yote? Na sisi sema mtume ndio maulidini, watu watahudhuria vipi mtume watu wote? Ibilisi mangapi? Watu wangapi? Israeli kwa watu wangapi? Kuna Israeli wangapi? Hata jua wangapi? Ama kila kuna jua lingine la Zanzibar na jua la Saudia, mwezi Saudia huko ni jua moja tu. Kama jua liko sasa, nitajua wataingia pale, mtume ndio hapatikani kila mahali. Kama mtume uko mahali kila mahali, mtume kwa nyoyo zetu. Waalamu anna kila mtu yuko na mtume, ndio kwa hiyo sisi na mtume na mtume na sisi, sisi na mtume na mtume na baada ya Abdul Abbas kusema wa ahlul basairi, na watu wenye macho ma yaraunahu ayana, wamuona wazi wazi. Kuna watu wamuona mtume live, kuna watu hawapepesi jicho leo wamuona mtume. Mmoja Abul Hasan Shadhili, mmoja Abul Abbas Musi, mmoja Al-Habib Ahmad Mashhur, mmoja Habib Bilal Haddad. Abul Hasan Shadhili asema lau tuliba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tarfat aini ma adatu nafsi musliman, lau kapepesa jicho sikumuona mtume na jisabu si Muislamu. Akipepesa jicho, wewe ukipepesa jicho una wangapi? Una uchafu ngapi? Una mchezo mingapi? Yeye akipepesa kila dakika kuna mtume. Hapa kuna watu masaa 24 wako na mtume. Tena Habib Ahmad Mashhur Al-Haddad, bal la ubaligh naqul ma ghibta an aini wa kayfa wa anta aslu hayati. Ahmad Mashhur Al-Haddad asema bal la ubaligh naqul, sijisifu nikisema ma ghibta an aini, hukughibu kwenye macho yangu. Wewe uko kama kaifa anta aslu hayati, yani wewe utaondoka vipi na ndio asli ya uhai wangu? Yani kila wakati mwana mtume. Wengine walikuwa wakisoma darasa, mmoja akatoa hadithi akaambia hiyo mtume hakusema ni maudhui, hakwani akasema mtume huyo akasema kutoa hadithi hiyo. Huyo hapa mtume anasema kutoa ile hadithi yako wewe. Al-Habib al-Habshi alikuwa akimuona mtume wakati wote. Al-Habib al-Habshi na kila aliyeweka swala ya mtume basi amemuona mtume. Kila wakati kuna swala fulani, swala fulani, basi Al-Habib al-Habshi ana swala kitabu ya Majma, anatoa kila shay, ana swala za mtume ngapi? Alikuwa akimuona mtume kila saa. Mwisho alikuwa na Madina akamzuru mtume, Akaambiwa na Mtume, ama tardha ya Aliyu an takuna a'maluka wa a'malu ashabika maqbulatan inda Allah. Akamwambia Ali, huridhiki kwa amali zako zimekubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu? Na katika alama ya imani ni kumwona Mtume. Kule Hadhramaut kuna sehemu wanasema kwa kuwa mwanafunzi wote lazima muone Mtume, kama hajamuona Mtume hajakuwa ni mwanafunzi. Sisi wenyewe pia muone kama wanafunzi. Akasema Alhasbi kama nilivyo anasema, wa min alamati hudurihi, na katika alama ya kuhudhuria Mtume katika makao yake, sio katika maulidi tu, katika swala, katika kaburi, katika dhikri, katika dua, nyumbani kwako, msikitini, kila mahali watu walikuwa wakimuona Mtume. Mmoja katika salafu na swala alikuwa akijenga msikiti, akasema kila niweke wapi, bila kama Mtume na swali pale, sema hapa kama kibla. Wa min alamati hudurihi nuzulu sakina, mahali popote pakipatikana utulivu, sakina, kutulia. Kuna huwa alladhi anzala sakinata fi qulubihim, kuna watu nyoyo zao zimetulia, kuna watu nyoyo zao zaruka tu, hawajui wako wapi wala wako wapi. Huku duniani hayuko, lakini kutaonekana asakina. Tena walwaqar, kupatana na heshima, kupatana na heshima mahali kutulivu na heshima, kupatana nini? Walhaiba, kupatana na utisho, utisho wa kutishia pale mahali pana haiba. Waljalal, alhashma nafia, kupatana na jalal. Jalali ndio ule ambao kwamba utukufu na ule ukubwa ambao kwamba unaokuwepo, wal azamatu lijamii. Asema kupatana haya mambo matano, basi Mtume yuko sakina, waqar, haiba, jalal, adhama. Ipatana haya Mtume yuko. Kwa hiyo Mtume wa hudhuria, na sisi kati yetu Mtume yuko. Wa maraani fil manami fasayarani fil yaqadha, ukimwona Mtume katika usingizi na katika macho utamuona. Wa maraani faqad raani haqqan, na ukimwona Mtume utamuona kweli. Mtume huwezi kuona akasema bala muone Mtume ni Mtume, sio muone Mtume labda wengine mashallah afratira ile rajul alayhi mara tatu, kuna wengine mashallah ni ndoto tu, kila kikono nimeota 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 muongo tu, nyota fulani nyota fulani nyota fulani, yeye huota kwa kile cha wahi. Hata kumbuka mzee Hussein Muhammad Maruf, kuna mmoja alikuwa kumwambia bwana Sharif, mimi nimeona nyota Mtume, akamwambia ameota mtu kiemba amesinga na ndefu kama chongwa kwa takala singa kwa sio ni Mtume. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wala minkum inshallah. Sasa ni wakati wa dua. Tumuomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, ajalie mwezi wetu mwezi wa baraka, mwezi wa furaha. Tumuone Mtume usingizini, tumuone Mtume katika macho, tupate baraka za mabwana wakubwa, tupate baraka za maulidi, tupate siri ya maulidi, tupate nuru ya maulidi, tupate faida ya maulidi. Waliokuwa wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie, wenye haja Mwenyezi Mungu akidie, na sisi tumekuja salama, turudi salama. Na waliosimamia hadhara hii Mwenyezi Mungu awabarikie, awape afya, na Sheikh Ismail na ndugu zake wote waliokwenda Banza, Mwenyezi Mungu awarahamu, pamoja na kumkumbuka tumemkosa leo ndugu yake Sheikh Mahmud Sheikh Hussein ambaye bin Nuruddin, na yeye pia tumkumbuke kwa sababu leo ndio amekwenda, na tumeona imani kubwa ya Sheikh Mahmud, akawacha maiti akaja kwa Maulidini, asema maulidi ni dua, kwa lazima ahudhurie, kisha alafu amsafirishe maiti. Mwenyezi Mungu inshallah na yeye na wazee wake na ndugu zake ajalie makaburi yao rawdatan min riyadil janna, na wazee wetu na walimu wetu Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao rawdatan min riyadil janna, atupe kheri za duniani na kheri za akhera, na kila mtu kwa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.